Anakuta hana ugonjwa, anarudi. Sisi wa Pentekoste tukishafika anasema hapa sasa kutakuwa na nguvu za giza, kuna mkono wa shetani, kwa jina la Yesu toka. Nakwambia hivi, wakati mwingine sio pepo, wakati mwingine ni nafsi inaugua. Mungu atusaidie. Ule utu wa ndani ukipata magonjwa huwa una tabia ya kudhihirisha maumivu yake kwenye misuli na kwenye mwili na nyama. Wanasaikolojia wanaita somatoform. Kama kuna daktari au nesi au muuguzi yote atakuwa analijua hilo. Somatoform. Somatoform ni pale mtu ambapo anaugua ndani lakini anajikuta kuna maumivu ya mwili. Unajikuta viungo vya mwili vinauma, ukienda kucheki unakuta uko salama kabisa, hauna tatizo lolote, vipimo vimegoma, maana haviwezi kupima nafsi. Ila yuko mmoja ambaye siku hii ya leo tunazungumza habari yake, ana uwezo kuangalia nafsi na kuitibu. Anaitwa Yesu Kristo. Mwimba Zaburi katika Zaburi ya 42 mstari ule wa 5 ni kama anaiuliza nafsi yake yeye mwenyewe. Anaiambia nafsi yake, nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua unaweza kukutana na mtu anatembea yuko straight forward, I mean yuko amesimama, yuko vizuri kabisa, anakwenda vizuri na ukaona kama yuko vizuri, lakini ndani kainama. Moyo umechoka, nafsi imechoka, ulimwengu umejaa watu waliochoka. Mungu atusaidie. Yaani kila unayekutana naye amechoka. Sasa kachoka, tufanyeje? Tunahitaji Yesu Kristo atusaidie. Uchovu tulionao atauondoa. Atauondoa. Jamani, atauondoa. Zaburi ya 42 ile, mstari wa 5, sijui kama 42 au 43. Anasema, yes, 42 mstari wa 5 anasema hivi: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Tumaini Mungu, kwa maana takuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye afya ya uso. Sasa ukiona mtu amekunja sura, hajaanza hapo kwenye sura, ni nafsi imekunjamana. Ukiona mtu ana huzuni usoni, huzuni ile sio ya uso, huzuni ile imeanzia ndani kwenye mtu yule wa ndani. Yule mtu wa ndani akikunjua sura yake, hata huku nje ni kama skrini inayoonyesha kinachoendelea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kule ndani ndiko kunakuwa na shida. Ndio maana mwimba Zaburi anasema, nafsi yangu kwa nini unainama ndani yangu? Mtumaini Mungu. Kumbe kuinama ndani ya moyo kunatokana na kukosa tumaini. Mekosa msaada, mekosa majibu. Nakuta mtu ameinama ndani. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia, alikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wenzangu mahali fulani. Sasa walikuwa wana tabia fulani, wakiona ninakuja niko kule mbali, si ninatumia miwani, wanajua huyu haoni mbali. Kwa sababu haoni ndio maana anatumia miwani. Kumbe mimi mwenzao, tatizo la macho yangu ni kuona karibu, mbali naona sana. Ndio shida ilivyo. Yaani nikitoa hivi miwani, vilivyoko kule naviona sana. Hii ni kwa ajili ya kunisaidia kuona karibu. Sasa walipoona hivyo wakawa wananikwepa, wakiona huyo anapita anakatiza kule, anajua sijamuona. Kumbe akiwa kule dukani namuona mpaka sura ilivyo. Lakini akiwa hapa karibu naweza nikauliza huyo ni nani anayepita? Mungu wetu ni Mungu anayeona mbali. Anaona kwa kina, anaona ndani ya moyo.